Kwamba watu 2,000 walio na ulemavu katika kijiji cha Mpirani, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, watanufaika na huduma za matibabu bila malipo kutoka kwa hisani kadhaa. Wahisani hao wanajumuisha mashirika serikali na yale ya kibinafsi, wameelekea kijijini humo kusaidia wakazi wanaokumbwa na changamoto tele, hasa zaidi ya watu 250 walio na ulemavu ambao hutatizika kupata huduma za matibabu. Wahisani hao walisema huduma hizo zitafaidi wale wanazozihitaji zaidi, wakitaja kijiji cha Mpirani ambacho kiko mbali na vituo vya afya.
Today we are here in a village in Mpirani in Magarini sub-county where we're doing a mental health outreach clinic. So typically with Kilifi County, it's a vast county covering over 14,000 square kilometers. And there are only 5 facilities in Kilifi County that offer mental health services. So to bridge that gap, it's really important to have mental health outreach services closer to the community, where it's more easier for community members to be able to access the services.
Changamoto nyingi huwa ni haya madawa ya kufitika, lakini wakati shirika la Basic lilipokuja ilitufadhili na madawa, mtuletee pia mafuta ya albino, na pia kama mnaweza wasapoti na hizo protective cloth kama makofia na hizo ma t-shirt ya mikono mirefu.